Miongoni mwa matendo ya kiimani, min khisal al-iman, miongoni mwa matendo ya kiimani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote yule ambaye atakuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, basi na amkirimu mgeni wake kwa kila kile ambacho kwa jamii hiyo kinazingatiwa kuwa ni ikramu. Ikiwa jamii yako inazingatia ikram ni kumchinjia mbuzi mgeni, basi mkirimu kwa hilo. Ikiwa katika jamii yako ikramu yenu ni kumchinjia kuku mgeni, mchinjie kuku. Ikiwa ikramu katika jamii hiyo ni kukaa na mgeni na kuzungumza naye asijisikie mpweke, fanya hivyo, mkirimu mgeni. Na kumkirimu mgeni ni ibada ambayo ina malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala, na ndiyo utu. Na utu wa mtu utaonekana hapa na uungwana wake katika ikram, kumkirimu mgeni wake. Na kumkirimu mgeni ni wajibu kwa siku tatu. Siku tatu zile ni wajibu kumkirimu mgeni, baada ya hapo ni sunna. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyasil rahimah, au unge udugu wake, au unge udugu wake. Anapoona sehemu kwamba kuna mtu ataka kuleta ihtilafu katika ukoo na udugu, ajitahid au unge ule udugu, au aunge udugu kwa kufanya yale ambayo yanaunga udugu, yanaendelea kuimarisha udugu wenu, msaada, kusaidia watu, kuwapenda, kuwakaribisha kwako, kuwafanyia ziara, kuwatembelea, kuwaombea dua na mengineyo. Haya yanaunga udugu. Allah anasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao wanayaunga yale ambayo Allah amewataka wayaunge, miongoni mwayo ni kuwasaidia mafukara, miongoni mwayo kadhalika kuunga udugu. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao, hao watapata mwisho uliokuwa mwema. Na katika hadith, la yadkhul jannata qattat, haingii peponi qati'u rahim, mwenye kukata udugu haingii peponi, hata kama na mambo gani, muda kuwa anakata udugu haingii peponi. Na alikuja sahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtaki, ya Rasulullah, inna li qaraba, mimi nina ndugu zangu wa karibu, asiluhum wa yaqta'unani, mimi ninajitahidi kuwaunga, wao wananikata, na wafanyia wema mambo mazuri, wananifanyia mambo ya kijinga. Mtume akamwambia, kama unaosema ni haki, basi msaidizi wako atakuwa ni Allah. Endelea kubaki katika hali hiyo na Allah atakusaidia, kama ilivyokuja katika hadithi. Anayekukata wewe muunge, sijali, yeye haji kwako, wewe nenda kwake. Yeye akiwa na shughuli hakuiti, wewe ukiwa na shughuli muite, mualike na mengineyo. Ukimwomba msaada hakusaidii, yeye akija kukuomba mpe. Asiluhum wa yaqta'unani wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya, ninawafanyia ihsan wananifanyia mabaya. Alikufanyia baya mfanyie jema. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Anayekufanyia baya mfanyie wema, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mwisho wake yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui, kwa wema unaomfanyia baada ya ubaya anakufanyia atakuja kubadilika awe ni rafiki kipenzi. Wama yulqaha illa alladhina sabaru, haya hawatoyapata ila wenye subra. Yani mtu ananipiga mimi nimsamehe, ananyima mimi nimpe? Wale wenye subra ndio ambao kwamba watayapata haya. Wale wenye hadhi kuu mbele ya Allah ndio watakaopata hayo. Wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, kama ilivyokuja katika Qur'an. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khaira, aseme khairi, au liyasmut, au anyamaze. Huna la kusema la khairi, nyamaza. Kunyamaza kwako ni salama. An-nutqu zainun was-sukutu salama, kuzungumza ni kuzuri, kila mmoja anapenda kuzungumza, lakini kunyamaza ni salama, isipokuwa huruhusiwi kunyamaza kunyamazia haki. Fa idha nataqta fala takun mihtara au mikthara, ukizungumza usiwe ni unazungumza sana kama kasuku. Mali in nadimtu ala sukuti marra, Haijawahi mimi kujuta juu ya kunyamaza kwangu. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara, lakini mara nyingi nimejuta juu ya mazungumzo yangu na maneno yangu. Maneno yangu mara nyingi yalinikosa. An-nutqu zainun was-sukutu salama, fa idha nataqta fala takun mihrara au mikthara, ma in nadimtu ala sukuti marra wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Wengine wakasema kama kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Tayeb.